Katika maombi.
Prayer is not only communication with God, but it is changing your spiritual life.
Maombi sio tu mazungumzo pamoja na Mungu, Lakini inakuza maisha yako ya rohoni.
Prayer changes your spiritual life.
Maombi yanaongeza,
Prayer helps you to understand things in heaven.
Inasaidia kuelewa vitu katika ulimwengu wa mbinguni.
Prayer helps you to strengthen your inner person.
Inasaidia kukuza mtu wako wa ndani.
So if you want to grow spiritually, make sure you be a man of prayer.
Kama unataka kukua kiroho, Hakikisha unakuwa mtu wa maombi.
A man of prayer.
Mtu wa maombi.
Number five, because of my time, discernment of good and evils.
Jambo la tano, sababu ya muda wangu,
Discernment of good and evils.
Kutofautisha kati ya mema na mabaya.
To understand what is going on in the spiritual realm.
Kwa kile ambacho kinaendelea katika ufalme wa rohoni.
If you need to grow spiritually, make sure you have the capability to discern what is going on behind the situation you are passing through.
Kama unataka kukua kiroho,
Am I talking to people? If you cannot discern what the spirit behind that issue you are passing through, then you are still immature. Kama huwezi kujua kinachoendelea nyuma ya shida, changamoto ulionayo, then you are still immature. So discernment of good and evil helps you
Kwa hiyo utambuzi wa mema na mabaya utasaidia wewe kukua.
Am I talking to people?
Ongea na watu.
The Bible says in the book of Hebrew, chapter 5, 14.
Kitabu cha Waebrania sura 5 mstari wa 14.
We have read already.
Tumesoma tayari.
The Bible says they have not, they have been given ability to discern good and evil.
Biblia inasema Umepewa uwezo wa kutambua mema na mabaya.
May God help you so that you can grow spiritually.
Mungu akusaidie Uweze kukua kiroho.
Sometimes there are things that are going behind you And you question yourself, Asking yourself What wrong you have done.
Katika kuna mambo ambayo yanafanyika dhidi yako. Ukajiuliza maswali mengi sana. Ukajiuliza maswali mengi. Umefanya jambo kosa gani?
Nothing You have done. It is just because you have not been able to discern what is going on behind you.
Kwa sababu Unapata kutambua kile ambacho kinaendelea.
I want to tell you today.
Nikwambie siku ya leo.
I want to tell you today.
Nikwambie leo.
If today you decide to grow, then you will be able to understand everything in the spiritual realm.
Ukiamua kukua, utakuwa na uwezo kuelewa kila kitu Katika ulimwengu wa roho.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Four things I have spoken, if not five.
Mambo matano yamezungumziwa.
Four things I have spoken, if not five.
Mambo manne yamezungumziwa kama sio matano.
Number one, I have said it is the word of God.
Jambo la kwanza, nimesema Neno la Mungu.
Number two, fellowship.
Jambo la pili, ushirika.
Number three, obedience.
Jambo la tatu ni utiifu.
Number four, prayer.
Jambo la nne, la tano ni maombi.
Let Prayer be your lifestyle.
Maombi yaweze kuwa ni sehemu ya maisha yako.
Pray in the morning, pray afternoon, pray evening, even midnight.
Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, Hata wakati wa usiku Omba.
Pray. And lastly, discernment in the spiritual realm.
Jambo la mwisho,
Discernment in the spiritual realm. Discernment in the spiritual realm. These five things can help you to grow spiritually.
kusaidia wewe Kukua kiroho.
Can help you to grow spiritually.
Kusaidia kukua kiroho.
I want us to have 1 or 2 minutes so that we can pray.
Kwa dakika 2 mpaka dakika 3 Tuweze.